Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, leo hii baada ya kupungua kwa bei za mafuta, hivi sasa habari njema zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari. Hii ni kutokana na ujumbe ambao msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed ameweza kupeperusha. Ila mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, kulingana na kenyans.co.ke wameweza kusambaza taarifa hii jinsi ambavyo Hussein Mohamed ameweza kuweka wazi kwamba wananchi wa Kenya waweze kutarajia mafanikio na pia kuimarika kwa uchumi kutoka kwa uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza, kinyume na jinsi ambavyo iliweza kuwa hapo mbeleni, kwani kulingana na Hussein Mohamed hivi sasa ni wakati sahihi kwa Mheshimiwa Rais William Ruto kuimarisha uchumi na kutimiza baadhi ya ahadi alizoweza kuziahidi kwa wananchi wa Kenya. Sote tunafahamu kwamba hivi sasa dola haina thamani kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Hii ni kutokana na juhudi na bidii ambazo Mheshimiwa Rais William Ruto amekuwa akizitangaza siku baada ya siku. Ila mtazamaji, kutokana na kauli hii ya msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, idadi kubwa ya wananchi wa Kenya baadhi wametokea kumuunga mkono, wengine wameweza kukashifu kuhusiana na habari ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto huenda hivi sasa ndiyo wakati mwafaka wa kuimarisha uchumi. Je, mtazamaji wa binafsi, mtizamo wako ni upi kuhusiana na kauli aliyoweza kuzungumza Hussein Mohamed kuhusiana na Mheshimiwa Rais William Ruto na uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa ndiyo wakati mwafaka kuimarisha uchumi wa Kenya? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia ningependa uweze kusubscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.